Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na Naibu Waziri Ridhiwani Kikwete, nimesimama kwa sababu ya uzito la swala la watoto njiti, wazazi wao wanapotakiwa wakimaliza siku 84 katika likizo ya uzazi, na bila shaka wote tunakubaliana kwamba siku 84 kwa mtoto aliyezaliwa njiti anakuwa bado hajaimarika sawasawa. Na unjiti unatofautiana, wengine wanazaliwa na miezi 6, wengine wanazaliwa miezi 7, wengine wanazaliwa miezi 8, wanakuwa hawajakamilika, uumbaji unakuwa bado unaendelea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kiko chama NGO inayohusiana na masuala ya kusaidia watoto njiti wamekwisha leta malalamiko mengi sana serikalini. Sasa leo nataka nionyeshe mahala ambapo waheshimiwa wabunge tusaidiane katika kuona kama tunahitaji kweli kubadilisha sheria au sheria iliyopo inajitosheleza kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu. Ukisoma kanuni za utumishi wa umma ya mwaka 2009, kanuni ya pili H16, H16, mnaweza mkagoogle, hata nikimaliza kujibu swali mtapata maelezo yanayosema except in cases of illness or other cases of emergency. Yaani kwenye kesi hizi mtumishi ana haki ya kuomba extension of leave. Sasa tutajaribu kuona kama inatosha au haitoshi, waheshimiwa wabunge, kwa sababu kundi hili ni kweli mtu akizaliwa anapofariki inaumiza sana, na wengi humu tumezaliwa tukiwa njiti, hatujisemi tu, lakini tusingeangaliwa kwa zaidi ya siku 84 tungekuwa hatupo leo hii. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tuipitie kanuni, alafu waheshimiwa wabunge wale wenye maoni watatuletea maoni kama inatosha au haitoshi.